Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo tarehe ya 14 mwezi wa 12 mwaka 2017, tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba anayeheshimiwa kama padri na mwalimu wa kanisa. Alizaliwa huko Hispania mwaka 1542. Mapema kabisa katika maisha yake, akiwa na umri wa miaka 18, alijiunga na utawa wa Wakarmeli. Kwa msaada wa Mtakatifu Teresia wa Avila, alidhamiria kurekebisha shirika lake, kwa maana watawa walikuwa wamelegea katika kushika kanuni za asili za shirika hilo. Kazi hiyo ya kurekebisha shirika alianza mwaka 1568. Kama tujuavyo, kazi ya kurekebisha jambo lolote lililoharibika lina gharama na mateso makubwa. Tukumbuke tu kazi kubwa anayofanya Rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kurekebisha nchi iliyoharibika katika mambo mengi inavyomgharimu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Kazi ya kurekebisha shirika lake ilimtwisha masumbuko na taabu nyingi, lakini aliyapokea mateso na taabu hizo kwa moyo wa imani na mapendo. Ndiyo maana sala ya misa ya leo inaanza kwa maneno haya: E Mungu, ulimfanya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa kanisa, apende msalaba kwa namna ya pekee, hata akajinyima na kujikatalia kabisa nafsi yake. Ni kwa sababu hiyo aliitwa Yohane wa Msalaba, kuonyesha mateso aliyopata na kuvumilia katika kazi ile kubwa ya kuwasaidia watawa waishi kadiri ya kanuni, misingi na misimamo ya utawa wao. Katika tafakari yake juu ya mateso, Mtakatifu Yohane wa Msalaba anatufundisha kuwa ndani ya Kristo zimefichika hazina zote za hekima na elimu. Ndivyo tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 3. Aidha, Mtakatifu Yohane wa Msalaba katika tafakari yake juu ya mateso anaendelea kutuambia kuwa roho ya mtu haiwezi kuzipenya hekima hizo wala kuzifikia isipokuwa amepenya kwanza katika taabu na kuingia kwa kuvumilia mateso ya ndani na nje. Laiti watu wote wangetambua ukweli huu bila kukawia, hata mioyo yao ijinyime faraja na hamu zake. Tena mtu inampasa aombe kutoka kwa Mungu Vipaji vya akili na moyo, na ajizoeshe maisha ya kiroho kwa muda mrefu ili kuyapokea mateso. Katika mwanga huo, Mtume Paulo aliwatia moyo Wakristo wa kanisa la Efeso, na kwa njia yao anatutia moyo sisi wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili tusikate tamaa kwa sababu ya matatizo yawapo yoyote yale. Hayo tunayakuta katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 13. Aidha, Mtakatifu Yohane wa Msalaba anaendelea kututafakarisha maneno anayotuambia Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 17 mpaka ya 19 kwamba Kristo akae mioyoni mwetu kwa imani, tukiwa na shina na msingi katika upendo, ili tupate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, tupate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Ndiyo maana Mtakatifu Yohane wa Msalaba alifundisha kuwa Mungu anamnyenyekesha sana mtu ili amuinue sana. Ukweli huo unadhihirika wazi katika nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alinyenyekeshwa sana katika mateso makali hata kifo cha msalaba. Kutokana na ukweli huo, Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunasoma katika waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya 9 mpaka ya 11. Msalaba au mateso ni mlango unaotuwezesha kuingia katika hekima hii ya Mungu, kwamba tunatukuzwa baada ya kunyenyekeshwa katika mateso. Lakini mlango huo ni mwembamba, maana yake wengi wanataka furaha zinazopatikana kwa kupitia mlango huo, lakini wenye hamu na nia kweli ya kuingia mlango huo ni wachache. Kumbe, wapendwa taifa la Mungu, tumwombe Mwenyezi Mungu ili atujalie kwa kufuata daima mfano wa Mtakatifu Yohane wa Msalaba, anayeheshimiwa kama padri na mwalimu wa kanisa, atufundishe kupenda msalaba, tuubebe kijasiri na tusonge mbele, na tusiogope kurekebisha mambo ya Mungu na ya dini yetu yanapoharibika, sisi wenyewe tukiwa mstari wa mbele, ili tupate utukufu wa milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Wana wapendwa wa taifa la Mungu.